Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Jumanne, juma la 33 la mwaka, kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 14 hadi ya 22. Na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Luka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 10. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia na kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, leo ningependwa tuongozwe na ujumbe usemao wokovu kupitia kwa Yesu Kristo. Wokovu wetu kama wanadamu kiini chake ni Yesu Kristo mwenyewe. Sehemu ya maandiko matakatifu tuliyosikia leo ni masimulizi juu ya Zakayo. Katika sehemu hii ya Injili ningependa tutafakari juu ya mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni majina yetu ya ubatizo. Zakayo tuliyemsikia katika Injili, maana ya jina lake au jina lake kwa Kiebrania linamaanisha ni mtu msafi na asiye na hatia, na inaweza kumaanisha pia mtu mnyofu. Majina yetu kama wabatizwa na majina tuliyopewa wengine kwa kuchaguliwa na wazazi au kujichagulia wenyewe. Majina hayo huenda yakawa ni ya watakatifu mashuhuri au watakatifu fulani, na majina hayo yana maana zake. Swali la kujiuliza, je, majina hayo tunajua maana zake? Je, tunaishi maana ya majina yetu ipasavyo? Somo la leo litukumbushe kufanya maisha yetu yaendane na majina yetu pamoja na maana zake, kama alivyofanya Zakayo kwa kufanya jambo la mabadiliko kuendana na maana halisi ya jina lake. Jambo la pili, tujifunze ya kuwa wokovu unataka bidii zetu. Zakayo alitambua changamoto inayomkabili ya kimo na wingi wa makutano, na alitaka kuonana na Yesu, na ili kuonana na Yesu alifanya jitihada ya kutangulia na kupanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu akipita. Hali ya maisha ya wokovu inahitaji jitihada zetu zote. Mimi na wewe, mkuyu wetu ni sakramenti tulizowekewa na kanisa, yaani sakramenti ya upatanisho na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunaalikwa kuzishiriki sakramenti hizi kwa uchaji na ukamilifu wake ili tupate kujiweka karibu zaidi na Mungu. Jambo la tatu la kujifunza na kutafakari pamoja siku ya leo ni ya kuwa Yesu ananiita mimi na wewe kwa majina yetu. Kama Yesu alipomwita Zakayo kutoka juu ya mti wa mkuyu, ananiita mimi na wewe kwa majina yetu, akitaka kufanya maskani yake ndani yetu. Nasi hatuna budi kuitika kwa unyofu na furaha kama alivyofanya Zakayo, na kumkaribisha Yesu akae nasi na kufanya maskani yake ndani ya mioyo yetu na ndani ya roho zetu. Jambo la nne na la mwisho la kujifunza pamoja katika tafakari ya leo, maisha ya wokovu yanataka mabadiliko. Katika sehemu ya Injili tuliyoisikia, tumesikia juu ya mabadiliko aliyoyafanya Zakayo kwa kuwa tayari kulipa mara nne zaidi kwa yule aliyemdhulumu. Mimi na wewe huenda tusiwe watoza ushuru kama Zakayo, na hivyo tukawa hatuishi maisha ya kukusanya ushuru au hata kwa kutumia dhuluma. Lakini hii haiondoi kuwa yapo mambo ya kandokando ambayo tunayakumbatia, na hayo yanatufanya tuwe mbali na Mungu, na mambo hayo si mengine bali ni maisha ya dhambi. Ni mwaliko wa Yesu leo kwetu tuwe tayari kuachana na mambo hayo yote na kumfuata Mungu kwa ukamilifu bila kugeuka geuka. Injili ya mwinjili Luka, sehemu tuliyosikia jana, sura ya 18 aya ya 35 mpaka ya 43, na sehemu ya leo sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 10 inaelezea safari ya Yesu kuelekea Yerusalemu akipitia Yeriko. Na miongoni mwa vitu tulivyosikia ni makutano ambao katika sehemu ya Injili ya jana walikuwa wanamzuia Bartimayo kipofu kupata uponyaji kutoka kwa Yesu. Na leo makutano hao wanamnung'unikia Yesu kwa kuamua kula nyumbani kwa Bartimayo mtoza ushuru na kusema kuwa anakula pamoja na wadhambi. Jambo la kujifunza hapa linatoka kwenye jibu la Yesu kwa makutano kwenye Injili hii ya leo katika aya ile ya 9 anaposema, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Maneno haya ya Yesu yatukumbushe kuwa wokovu ni kwa ajili ya wote, hata wale ambao tunahisi hawastahili kutokana na aina yao ya maisha wanayoishi. Na mimi na wewe tusiwe sababu ya kuwazuia wengine kumjua Mungu, bali tuwe sababu ya kuwapeleka kwa Yesu na kuwaweka karibu zaidi na Mungu kwa sala zetu na matendo yetu mema. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Deogratias Macha wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele